Ili kupunguza tatizo la upungufu wa damu katika vituo mbalimbali vya afya, wasanii wa sanaa ya uchekeshaji jijini Arusha wamejitokeza na kuanzisha kampeni ya uchangiaji damu salama ili kuokoa uhai wa wagonjwa wanaopoteza damu nyingi, ikiwemo wa ajali na kina mama wanaojifungua.
Na leo tumekuja Mount Meru, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, tumekuja kuchangia damu pamoja na timu yangu, na hii ni mara yetu ya 5 toka tumeanza zoezi letu la kuchangia damu mwaka 2021. Hii kampeni ya Watanzania wote, ila inahamasishwa na msanii. Lengo langu mimi ni kuhamasisha watu kuchangia damu, na sio waje na mimi tu, lakini mtu hata huko aliko ana uwezo wa kwenda kusema anahitaji kuchangia damu, kwa sababu sio Arusha tu wanahitaji damu, Tanzania nzima watu wote wanahitaji damu.
Baadhi ya wasanii waliojitokeza kwenye zoezi hilo wamezungumzia umuhimu wa kuchangia damu, hasa kuokoa uhai wa mama anapojifungua.
Na kwetu sisi tunaona umuhimu, tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia jamii, na ndio maana tumekutana hapa, na ni zoezi ambalo limeelezewa kwa mapana, zoezi ambalo ni endelevu. Kwa hiyo kwa upande wangu nafurahi kwa sababu kadiri ambavyo siku zinaenda tunapata watu wengi, tunaungana, nguvu inakuwa kubwa. Naamini pia jamii itapata uelewa mkubwa zaidi huko tunapoenda kuhusiana na zoezi hili, kwa sababu mwanzo kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa, uelewa wa watu kidogo ulikuwa ni uko chini kuhusiana na swala la kutoa damu.
Naye mratibu wa damu salama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru na mtaalamu wa maabara Gladness Laizer amesema kuna uhitaji mkubwa wa damu kutokana na wingi wa wagonjwa, hivyo wananchi wanapaswa kujitokeza katika kuchangia damu ili kuokoa uhai wa wengine.
Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri na tunaamini mpaka zoezi kuisha jioni tutakuwa labda na chupa zaidi ya 100. Katika hospitali hii changamoto ya damu ipo kubwa kwa sababu wahitaji ni wengi, hasa ukiangalia kwamba hii ni hospitali ya mkoa. Wagonjwa hata wanapopata changamoto katika hospitali za wilaya wanawaleta hapa na dispensary mbalimbali. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana wa damu, na kwenye hospitali hii matumizi yetu ya damu kwa mwezi ni chupa 400. Na sasa tunaweza kukusanya chupa kati ya 250 hadi 350. Kwa hiyo tuna upungufu.
Kampeni hiyo inayofahamika kama Changia Damu na Katarina ilianzishwa mwaka 2021 ikiongozwa na mwenyekiti wake Rosemary maarufu kama Katarina Karatu, imefanikisha kupatikana kwa damu zaidi ya chupa 100 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru.